Majina yanaitwa Hamisi. Bwana, hii hali imekuwa mbaya, tunaomba DAWASA waje walishughulikie hili swala, na hii sio mara ya kwanza wala sio leo. Hili swala linajirudia kila siku, umeona, kila siku linajirudia hili swala. Hapa inaweza ikachukua ya maji haya maji machafu, maji taka, inaweza ikachukua ndani ya takribani hata wiki nzima waje kufanya shughuli yoyote ile pale. Na nahisi kama mnavyoona hapa, jameni, Channel 10, naombeni mtufikishie ujumbe DAWASA waje watusaidie hili swala kuweza kulitatua hili.
Eh, natafuta nipate watu wawili watatu. Eh?
Sana kwa tulipofikia hapa, kwa sababu hii kwanza, kutokana na milipuko yenyewe ya magonjwa ya namna yenyewe mazingira ya sasa yalivyo, hii hali sio mzuri kabisa yani. Hawa DAWASA wangefanya kabisa mpango wa kuja kucheki hapa fasta wakadhibiti tatizo yani, kwa sababu haya maji yanaelekea maeneo mbali tofauti tofauti hapa. Haya yamefika hadi pande kule za ofisi za CCM kule yanaelekea huko, bila shaka washaya cheki hapo. Sasa inatakiwa utaratibu ufanyike fasta hapa kuja kuzuia hili tatizo. Kwa jina naitwa Hamza Chilala.
Nafikiri wanapaswa kutusaidia kwa sababu ukiangalia mazingira yalivyo, hali si shwari kutokana na mvua, yanaweza kaibuka magonjwa hapa, watu wanakatiza, wanafanya shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo wanapaswa kutusaidia moja kwa moja. Kwa jina naitwa George Magunga.
Mjini hapo.
Hii hali mimi ninavyoangalia toka nitoke kule mpaka nashangaa hali hii. Dawa DSSD wana magari mapya na kila kitu. Hii hali inatokea hali kama hii hapa, wao hawapo, hawalitambui hili jambo. Kwa hizi gari zote mpya wameletewa mpaka sasa hivi, na maana hawatambui hapa katikati ya mji mkubwa.
Athari ya maji ni nini? Kwa sababu maji
Athari ya maji kwanza, hii ni mbaya sana, kama wanavyosema hali ya kipindupindu ya hali ya sasa hivi. Kwa hali hii ni hali mbaya sana kusema kweli, mheshimiwa.
Majina yako?
Juma Ramadhani Mtulia.
Kwa majina naitwa Yusuf Haridi Senjuru. Hii hali kidogo imekuwa ni tatizo, yaani hapa mahali ni kama pameshindikana, kwa sababu kila ukija msimu wa mvua, kwa bahati nzuri sisi ndio tuko hapa hapa, kila ikija msimu wa mvua hali halisi inakuwa kama hivi, yaani kama unavyoona hivi, kila siku inapotokea mvua hali halisi ni kama hivi. Ukiwaita wanafanya kama pale unapoona wamefanya kidogo, wametoa matakataka wameacha pale, lakini mvua ikitokea hali inajirudia ni hivi hivi. Sasa tunajiuliza, je, hapa ni City Center hali imeshindikana hivi, huko mitaa mingine ambayo ni nje ya jiji inakuwaje? Kiukweli hii hali ni kero na inachosha, imeshatuchosha sisi. Tumejaribu kuisemea, lakini kila tukisema wakija wanafanya kazi nusu wanaacha. Hayo unayoona yanafoka hapo ni mashimo ambayo yako wazi mpaka saizi yanamaliza mwaka sasa hayajafunikwa hayo mashimo.